Kitendo cha Paula kutoka hapa Bongo kuelekea nchini Ukraine kwa ajili ya kuanza safari yake mpya ya masomo ambayo itamchukua muda mrefu sana kuwa huko, zaidi ya miaka mitatu minne atakuwa huko. Sasa kwa upande mwingine, huku wa Fahyma bana kumemfanya atoke kifungoni, atoke kwenye yale maisha ya kiutumwa ama ya kifungoni na kumfanya awe huru kuzungumza chochote kile juu ya Rayvanny, yani kuzungumza chochote anachojisikia kwa namna ambayo anaipenda yeye, jambo ambalo huko nyuma hatukuwahi kuliona wala kulisikia. Mara tu baada ya Fahyma kuachana na Rayvanny, mara tu baada ya Paula kuingia kwenye mahusiano na Rayvanny, unaona Fahyma alikuwa kimya sana, mpaka kuna kipindi alitoweka kabisa mitandaoni, hakuwa akizungumza chochote kile, lakini baadaye akasema Instagram page yake ilikuwa na matatizo, lakini watu wakajua kabisa kwamba alikuwa anapitia katika wakati mgumu sana na alikuwa kimya sana. Lakini siku ya jana, mara tu baada ya Paula kutoka hapa tu, yani kutoka tu pale airport, tukaona mengi mengi sana amepata kuyazungumza Fahyma, na pengine labda ameweka e-press yake siku ambayo anajua kabisa hii siku Paula ataondoka, na ndio maana amefanya hivyo ili huko nyuma naye pia aache akiwa anazungumziwa yeye Fahyma kama Fahyma, ikiwa ndo sasa anaingia rasmi kwenye mtandao na kuichukua ile nafasi yake ambayo ilikuwa imechukuliwa na kutake place pale na mambo mengine kama hayo. Lakini kwa upande mwingine, huku jambo ambalo limesababisha watu wengi sana wamuonee huruma Paula kule ambako anaenda na kumwambia kwamba Paula, sidhani kama huko utasoma kwa sababu nahisi utakuwa na stress sana kumwanza Rayvanny ambaye umemwacha huko. Na ikiwa mama wa mtoto wake ambaye ni Fahyma sasa hivi ameanza kumsifia sana Rayvanny, unaona, ameanza kumsifia na kusema kwamba yeye bado bana anampenda na kumkubali sana. Unaona, yeye kama Fahyma bado anamuelewa sana na kumkubali sana huyo mpenzi wake Rayvanny kuliko vile ambavyo watu wanafikiria, na amelithibitisha hiyo kutokana na comment fulani hivi ambayo ali comment shabiki yake mmoja hivi kupitia Instagram page yake, ndiko Fahyma akapata kufunguka juu ya mahusiano yake pamoja na Rayvanny ama ukaribu uliokuwepo naye sasa, aliokuwepo nao sasa hivi kwake yeye pamoja na Rayvanny, kwa sababu ni jambo ambalo watu walikuwa wanajiuliza, hivi hawa watu kweli hawataweza kupasha viporo? Kwa namna moja ama nyingine imeweka tafsiri nyingine zaidi na kusema kwamba mbona huyu mtu kama anajiaminisha sana, ama kuna kitu ambacho kinaendelea, pengine hawa watu wanaweza wakarudiana ama kivipi? Yani ni kwa nini anasema kitu hiki? Kwa sababu ni kwenye mojawapo ya posti ambazo ameziposti siku ya jana Fahyma kwenye ile issue yake ya product zake ambazo amechaguliwa kuwa brand ambassador. Kuna shabiki yake hapa alicomment akasema, kiboko yako Paula tu kajua kukukomesha cause ulimwambia ulijimwamba Fai sana, mwanaume asifiwi wewe. Fahyma akamjibu akamwambia bado naendelea kumsifia, he is so perfect to me, sijui kwa wengine ila kwangu bado ni mtu muhimu sana, sababu roho ya mtoto wangu ni yangu mie. Kwa hiyo anamaanisha kwamba yani yule Rayvanny, sijui kwa namna ambavyo mnamuona nyie, lakini kwake ni mtu wa muhimu sana, bado anaendelea kumsifia. Yani kama ulishasikia kule anamsifia, sasa hivi ndo anazidisha kumsifia kwa sababu kwake ni yuko perfect sana sana sana. Hajui kwa wengine, ila kwake bado ni mtu wa muhimu sana. Ni Rayvanny anayezungumziwa hapo, ambapo hatujamsikia Fahyma muda mrefu sana akiyasema haya maneno mara tu baada ya kuachana na Rayvanny. Iweje leo ayaseme haya mara tu baada ya Paula kutoka hapa Bongo kuelekea nchini kule? Au Fahyma mwenzetu ana uhakika wa kumrudisha kiganjani kwake Rayvanny, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Unaona, kwa ndo hivyo bana, haya ndo mambo ambayo ameyasema Fahyma kupitia comment ya shabiki, na watu wengi sana hapo wakacomment wakamwambia wewe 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 Fahyma, mbona tunahisi kama kuna kitu ambacho kinaendelea hapo? Lakini wengine wanamwambia kwani Rayvanny ndo nani? Mbona mnajikosha kosha sana kwake? Kwani hakuna mtu mwingine ambaye mnaweza kunanilia kuingia naye kwenye mahusiano? Lakini kwa upande mwingine, kwenye interview zake za siku ya jana alizozifanya, kuna muda alisema kwamba yeye hakuwahi kumchiti Rayvanny. Kwa wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba sababu kubwa Rayvanny kuachana na Fahyma ni kwa sababu Fahyma aliweza kumchiti. Rayvanny anakwambia, I mean Fahyma anakwambia hata Rayvanny mwenyewe anajua kwamba yeye hajawahi kumsaliti kwa chochote kile. Yaani Fahyma alikuwaga mwaminifu, hajawahi kumchiti na amekiri kabisa kabisa kabisa. Mwenye pingamizi la haki basi aende akamuonyeshe kwa evidence kwamba ulishawahi kumchiti. Sasa comment ni nyingi sana mara tu baada ya Fahyma kumjibu huyo shabiki hivyo na kumwambia kwamba yeye kwake Rayvanny bado ni mtu perfect sana, anamuona mtu perfect, ataendelea kumsifia, lakini zaidi ni mtu wa muhimu sana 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 katika maisha yake kwa sababu ni baba wa mtoto wake, na yule mtoto pia ni roho ya Rayvanny na hata pia ni roho ya Fahyma. Kwa hiyo hawa watu jamani, usikute wanapika na kupakua, sema tu ndo hivyo. Lakini swali ni kwa nini Fahyma aweze kurudi kipindi hiki ambacho Paula hayupo? Huyu hapa alicomment akasema kwani Rayvanny ndo handsome kiasi hiko? Huyu hapa anasema hawa bado wanananilia. Mwingine akasema single mamas tunaolea watoto peke yetu ndo tunaelewa, sikwambie mtu uachiwe mtoto peke yako. Huyu hapa anasema mwacheni binti wa watu jamani. Kwa alitaka aseme hapana, si muamini banangu, niko naye tu kusukuma gurudumu, ukiwa na wako lazima umsifie. Unaona. Huyu hapa akasema wanapasha viporo. Mwingine akaja akacomment akasema huyu dada kashindwa kuachika kabisa. Huyu hapa anasema Fahyma shoga yangu, ukitaka mpe mlee mtoto wenu. Mwingine akasema kwamba dada hakosi majibu, lakini mwingine akacomment akasema bado ana hope na kumpenda Rayvanny, ila sidhani kama ni upendo, wanawake tunajisahau sana. Hapo anamrudia ili awaonyeshe kuwa yeye haachiki kirahisi. Huyu hapa anasema jamani, anyway, ngoja nisisome hii. Huyu hapa anasema mmezidi sasa jamani. Mwingine akacomment akasema pongezi kwake aliyegoma kuachika. Mwingine alikuja na comment akasema sema mdogo chezea wanaume wewe hata anyway. Mwingine akasema mmemdanganya Paula. Mwingine alicomment hapa akasema watu wa Tanga tunajua kupenda na hatujui kuacha. Huyu hapa anasema kani Rayvanny ndo malaika sana au? Mwingine akasema hajui kuachika huyu Fahyma, anajifanya kumsifia aonekane na heshima, lakini moyoni anayasema hayo tu, ila Ray labda atajirudi. Unaona. Huyu hapa anasema dada kagoma kumove on na issue nyingine kama hizo. Huyu hapa anasema mwacheni jamani Fahyma na wa watu, huyu atabaki kuwa baba wa wanae, hawezi kumchukia. Kwa ndo hivyo bana, Fahyma alijibu akasema kabisa kwamba bado anaendelea kumsifia. Yaani kama hapo mnaona yeye mnakereka sana, anasema bado anaendelea kumsifia kwa sababu ni mwanaume ambaye yuko perfect. Jamani, lazima usifie kile ambacho chako, yule ni baba wa mtoto wako. Sasa uje kumponda huku aache, akasirike, aache kukumhudumia huyo mtoto. Kwa hiyo ndio hivyo Fahyma, na ndio maana hata kipindi alichokuwa nacho kwenye, I mean, alivyokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, Fahyma alikuwa anamsifia sana Rayvanny. Anasema kwamba yeye kwake ni mwaminifu na wanapendana na issue nyingine kama hizo, kwa sababu hauwezi ukamwambia mwenzako mabaya kipindi cha mahusiano. Kila mtu lazima I think positive not negative, kwa maana kwamba huyu atakuja kunicheat, alikuwa anamwamini hata kabla, na ndio maana mpaka sasa hivi anasema huyu bado, yani huyu, yani kwa wengine sijui, ila kwake anasema bado ni mtu wa muhimu sana, sababu roho ya mtoto wake ni roho, yani roho ya mtoto wangu ni roho yangu, unaona, pia sababu roho ya mtoto wangu ni yangu pia, yani yuko pale kwa ajili ya mtoto yule, kwa sababu roho ya mtoto wake ni yake yeye pia, unaona. Kwa mambo ni mengi sana. Huku hapa mwingine akamwambia Fahyma bado, I mean, mwingine alikuja akamwambia Fahyma, okay, hope umejifunza kitu kupitia mahusiano yako yaliyopita, ila pole, usihofu, utapata mwingine inshallah. Mwingine akamwambia kwamba Fahyma safi sana, jibu zuri sana Fahyma wangu, yaani nazidi kukupenda, hakika wewe ni mwanamke na nusu. Mwingine akamwambia Fahyma, ndio maana nakupenda, we love you in Kenya, my role model. Mwingine akamwambia Fahyma, Mwingine akamwambia Fahyma, men will embarrass you my dear. Mwingine akamwambia Fahyma, asante studio. Mwingine alimwambia kwamba mwingine alimwambia Fahyma, we naye utakonda, bado unampenda, focus, unaendelea kumsifia mwenzio, anamsomesha Paula, unaona. Lakini mwingine akamwambia kujisifia lazima, usiposifia chako utasifia cha nani? Pia kuachana kupo, hakujaanza kwake, unaona. Au wewe unahisi ni wa kwanza kujifia katika mapenzi na yeye ni wa kwanza kuachwa. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Kwa ndo hivyo. Kwa upande mwingine tetesi zinasema kwamba huenda basi Fahyma anaweza kurudiana na Rayvanny, ama pengine wamesharudiana kimya kimya, na hata hii safari ya mtoto huyu Paula kwenda huko nchi nyingine kwenda kusoma, huenda Fahyma alikuwa anaifahamu na ndio maana akaandaa presi siku hiyo hiyo, ili mradi tu na yeye sasa hawezi kujirudisha kwenye reli Kwa namna hiyo hapo. Na pia amekiri kwamba katika mahusiano yake hakuwahi kabisa kumchiti Rayvanny. Yaani hakuwahi kabisa kumsaliti baba wa watoto wake, na kama kuna mtu mwingine ana uthibitisho kuhusiana na jambo hilo basi ajitokeze, anasema hakuwahi kumchiti. Sasa swali ni kwamba kwa nini basi yeye aweze kuyajibu ama aweze kuyaweka wazi haya sasa hivi? Kwa nini kipindi hiko kingine bana asiyezungumze? Unaona, wengine wanasema wanawake kujidhalilisha. Huo muda kumzungumzia bwana wa zamani anatamba na mwanamke mpya mtandaoni unautoa wapi? Ni dalili ya kuto move on. Unajua kuna wanawake wengine kama ikishatokea mambo kama haya kwenye interview yoyote ile, wakiulizwa mambo kuhusiana na hizo issue, wanakuambia kabisa no comment, kwa sababu hawataki kuzungumzia. Kitendo cha kuzungumzia utaonekana wewe bado una ukorofi, bado hauja move on, bado unatafuta attention ama bado unamhitaji yule mtu. Na ndio maana wengi wanaepuka kuyasema hayo. Ukiwauliza tu hayo wanasema no comment, wanajibu yale maswali ambayo kila mmoja anastahili kuyafahamu, ama wanasema vile vitu ambavyo wanaona ni hakika hivi vinapaswa kufahamika. Lakini Fahyma ameonekana kuwa muwazi sana, kama ndo hapo amejimwambafai sana na kusema kwamba hivyo yule ni hajawahi kumsaliti. Kwa watu mjue kabisa kwamba aliondoka tu kwa mambo yake mengine yeye, lakini Fahyma hakuwahi kumkasirisha kwa habari ya kumsaliti na mambo mengine kama hayo. Unajua hii usaliti ndo watu wengi sana wanaichukulia ndo big reason ambayo inafanya watu waweze kuachana. Ni kosa kubwa sana ambalo ni lazima watu waweze kuachana. Tu hawaangaliagi makosa mengine jamani, jamani, jamani. Kwa upande mwingine anakuambia Rayvanny is perfect. Yani kwake yeye ni bado ni mtu wa muhimu sana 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 sana. Swali ni je, wewe unahisi ni kwa nini Fahyma ameanza kuyasema haya kipindi ambacho yule ameondoka, na kuna ulazima gani basi ya kuweza kuyaweka haya mambo yote hadharani na kumsifia? Sawa, ni baby daddy wako, unaweza kumsifia, mbona Diamond pamoja na Zari pia huwa wanafanyaga haya, lakini kila kitu huwa na kiasi. Watu wamekitafsiri vibaya na kusema kwamba hawa watu huenda kuna kitu ambacho kitaendelea huku. Bana. Anyway, hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.